Songa kwa leseni ya 7 kwa inaitwaje, sura ya 10. Sehemu za duara. Kuna kitovu, kipenyo, diameter. Alafu kuna nusu kipenyo. Nusu kipenyo. Nusu kipenyo, radius kwa Kiingereza. Kitovu, center. The center of a circle. The center of a circle. Wacha sasa tuandike, tufanye mfano. Haya, E, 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 E. Haya. Sasa hapa tuseme ni E, E. Sasa hii inajulikana kama nini? Hiyo ndo swali. Hapa wanauliza swali lingine. Tuseme alafu ba yenyewe, alafu hii ni inajulikana kama nini? A mpaka hii kipenyo. Kutoka hapa hadi hapa. Au unaweza pata michoro zingine zinakaa hivi, alafu umechora kitu kinakaa hivi. Unaulizwa A ba. Hapo unaulizwa ba. Kwa hivyo na hii inaitwa nusu kipenyo. Hii kitovu. Kitovu, Na hii inajulikana kama kipenyo, ni kipenyo? Ni kipenyo pia. Kipenyo. Wa lazima ipite katikati, katikati. Wa lazima ipite katikati. Nimechora hivi ili watu waone laini tofauti, waone marangi tofauti. Tunaulizwa sasa mkono ule mrefu wa saa huwa inafanana na sehemu gani? Hii mkono refu huwa inafanana, mkono mrefu wa saa inafanana na nusu kipenyo. Tunauliza kuna hizi vipengele, nasema vipengele, hizi vipengele za baiskeli. Vipengele za baiskeli, za gurudumu ya baiskeli zinafanana na nini? Unaweza sema zinafanana na kipenyo, zinafanana na nusu kipenyo pia. Leseni imeisha hapo, asanteni.